MBWIGA Mbwiguke ni miongoni mwa wadau au waasisi wa michuano Ndondo Cup na alikuwa katika sehemu ya sherehe za Ndondo Cup za mchezo wa nusu fainali ya Ndondo Cup kwa mwaka 2023 ambao ulikuwa unakutanisha timu ya Madenge dhidi ya timu ya Makuburi. Timu ya Madenge inaenda fainali, inacheza na Rangers baada ya ushindi huo mnono. Huyu hapa ni MBWIGA Mbwiguke wakati wa Ndondo Cup nusu fainali.
Mpaka sasa hivi.
Mtazamo wangu mimi sio sheria ya kusema labda nimtabirie nani wala nani. Mimi napenda huu mchezo wenyewe. Lakini kwa kiwango ambacho kinachoonyeshwa kwa timu zote hizi zetu mbili hizi, Makuburi pamoja na Madenge, kwa wewe mtu wa soka utapata burudani kubwa sana na sisi wenyewe tunapata burudani kubwa sana. Kwa sababu gani? Makuburi wanapiga ngoma na huku inapigwa ngoma. Na nashauri tu wale makocha wengine kama wanataka burudani, ukisikia Ndondo Cup wewe njoo. Huwezi kumsusia shamba nguruwe.
Makuburi ndio maskani yako. Lakini kama Goi wa Mama Goi.
Maskani yangu ndio kule, unajua ukimbeba kula doto analia. Na ndio maana ukiwakuta watoto wa mapacha huwezi kumnunulia suruali huyu rangi na huyu suruali. Au rangi zitatofautiana lakini kitambaa kitakuwa hicho hicho. Lakini vile vile katika furaha zangu ambazo ninazozipata mimi MBWIGA Mbwiguke, kaka yangu kaingia anaitwa Miki Jega, ndio ananifundisha ujanja ujanja. Unajua ujanja ujanja wa mjini sawa sana mmeza mabaharini hajulikani mrefu wala mfupi. Lakini ingekuwa mtu mwingine mimi ningekuwa chawa sasa hivi kaka kesha kuja mimi ningekuwa kila saa kuleta kuleta. Kaka anaitwa Miki Jega. Ndio maana mimi unavyoona mtu wa burudani hapa nimekupigia kwanza. Kwanza angalia kwanza dundo Adidas. Nimekuvalia begi Adidas. Sasa humu ndani unajua kuna nini?
Unatembea na laptop siku hizi?
Laptop ya nini?
Kuna nini huko?
Hiyo shule yenyewe something about.
Kwa sio laptop hii.
Huku kwanza kuna mangoma. Wewe unajua mtu wa burudani. Shaelewa?
Unamwaga vitu.
Nikimaliza burudani mwanangu, hakuna kitu kingine, kuna Copa Mundi. Yani kiatu ujue kama barabara, rangi nyeupe na nyeusi. Ukiona kiatu kina rangi rangi ukili. Hii Copa Mundi kachezea Pele huyu.
Ukili kwamba
Ukili si ndio mirangi kibao hivyo viatu vyao vya sasa hivi au mablaza blaza. Lakini yani kiatu kama barabara nyeupe na nyeusi.
kazi
Hii rangi ya zebra. Na ndio maana hapa nikakupiga hivi. Na ndio maana hata ukija pale Clouds kama hujui kuvaa vizuri wanakuambia ah bwana hii huwezi ukavaa tracksuit na moka.
Lakini Mbwiga hivi unatembea navyo tu au bado unaupiga?
Sasa unaniuliza mimi ndo captain wa timu. Hoja msikia Alex Wambano, oh captain kikao tushamaliza sijui ni mimi ndo captain wa timu. Yaani mimi kono langu hili mpaka linavimba kwa kufunga kitambaa. Yaani natema mate kushoto nafukia kulia, alafu mali zote chafu nipe mimi. Ball control, ball balance, ball tactics, ball bend, ball fitness. Hauna cheti huu. Si ndio maana Samatta unamsikia anakula mchele huu. Aziz Ki anapandisha misuli juu. Sasa wewe Mbwiga unanyanyua vyuma, pigana na watu. Kuna kiduku anataka kupigana, kuna mtani wangu te ambiwa warogwa Mwakinyo boxer. Sasa unakuja kwenye mpira unaosha ngumi za nini? Kwenye mpira hapo watu wanataka tuangalie, uweze kutafuna karanga kuna piga mluzi. Bwana we zima bunzilo.